Kwanza.
Tushapoa. To, samani kidogo. Halo. Nakuja mwanangu, nisubiri kidogo kama dakika 5 nishafika.
Ile simu kushikia dakika nikusikia bwana tetemeka.
Pole mzee.
Nishapoa.
Bila ya Tabora mkapoteza tena. Gamondi mumtaki, watu wanasema Gamondi Aziz Ki hafai tena kwa sasa hivi.
Si kweli. Si kweli. Kwani Waswahili nakwambia kujikwaa si kuanguka. Mimi nimefungwa na Azam goli 1, nimefungwa na Tabora goli 3-1. Kwa hiyo timu yangu bado bora, pamoja kufungwa kwake. Nasema timu yangu bado bora. Hawa wenzangu wa upande wa pili hawa wanajifunya kwamba Yanga tena ishafungwa, Yanga haina timu, Yanga si nini, kocha hafai. Mimi nasema bado mimi ni mzee wa Yanga, nakwambia ni kijiwe changu hiki hapa, lakini nakaa wapi? Mbagala.
Bado sana.
Lakini bado sana hawa, na nitashika msukani na nitachukua kombe.
Umesikia anasema?
Anamsikia.
Anasema atawatoa pale kipigo na baridi sana anadondosha pale.
Hawezi kutudondosha pale. Ndo ashafeli. Ashafeli, watoto wadogo ndo washaanza hivyo. Sasa mimi mtu mzima anakuja kumalizia. Mimi naweza nikasema ashafeli, hawezi tena mimi kunishusha pale.
Pengine kile ambacho mlikuwa mnakizungumza kwenye usajili kimeanza kuonekana kwa upande wa pili kuwa wachezaji wengi ni age go.
Ya, ni kweli kabisa. Umri umeenda. Wachezaji wengi umri umeenda pale Yanga. Pale Yanga wanategemea tu wachezaji watatu. Sasa wakifeli hao wachezaji, basi na Yanga ndivyo inavyokufa kama ulivyoona ilivyokufa majuzi na juzi. Twe.
Umeona? Kuna wachezaji kama wangapi mnawategemea Yanga hapo? Nyinyi msema mna kikosi kipana.
Yanga sisi wote kikosi chote kizima cha Yanga, kwanza golikipa mpaka namba 11 na hivyo, wote si bora. Na hawa wanajifanya kwamba sisi sio bora, nangojea.
Wanasema hamna kikosi kipana.
Kikosi kipana kipo, wote kikosi kipana, timu yetu yote 11. Umenielewa vizuri? Lakini ninachosema mimi nikiwa kama mzee wa Yanga, hawa wache warukeruke, watafika kwenye mtego.
Pengine Mobeto kachangia kwa kiasi kimoja au kingine kwa kile ambacho anachokitoa Stephane Aziz Ki. Upande wa pili wanasema Mobeto kashamaliza kazi yao.
Si kweli. Si kweli. Aziz Ki kama Aziz Ki. Unajua mchezaji kuna siku anaamka vizuri, atacheza vizuri, Lakini kuna siku mchezaji atakuwa hayuko vizuri. Sasa siku ile akiwa hayuko vizuri, usimwambie yule sio mchezaji. Haifai. Kwani Aziz Ki huyo yeye hajapigwa na Aziz Ki?
Usikia?
Aziz Ki mimi amenipiga ila alipokuwa kwenye ubora wake. Ila kwa sasa Aziz Ki hana ubora wowote. Mimi naweza nikasema Aziz Ki ashapoteana.
Ndio tafsiri ile mpaka Burkina Faso wamempiga panga.
Ya. Ndio wamempiga panga. Sawa.
Umeona anakwambia.
Sasa kwanza wamcheka sana. Kwanza najiuliza, hii Simba kelele zote wanazopiga, nimefungwa na Azamu, kafungwa sijui na Tabora, Yeye angojee kipigo chake, asifurahie cha wenzake. Yeye anisubiri mimi. Mimi nakuja pamoja nimefungwa timu mbili, lakini ajue kwamba mimi nakuja moto. Tena nakuja moto.
Yeye anafurahi yuko juu pale kileleni. Zilikuwa 5 zikawa 2, sasa hivi anadai moja.
Nimemkabidhi tu mara moja, anifagilie nyumba yangu. Ile nyumba yangu. Huyu bwana mdogo nimwambie kaa juu, nifagilie mwenyewe nakuja. Nimesafiri. Sasa nimesafiri mara moja. Narudi pale juu. Huyu atarudi chini.
Umeona anakwambia kama wewe ni mpangaji pale. Akija anakutoa.
Hapana. Kwa jinsi mimi ninavyoangalia na timu yangu kwa sasa jinsi ilivyo. Mimi sasa hivi na vijana. Nakata mti, napanda mti. Nakata mti, napanda mti. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi kama mimi nakwambia, yani huyu mtani kwa sasa. I say, unakumbuka kipindi cha nyuma niliwaambia mimi baadaye hapo ni moto wa kuotea mbali. Kama unakumbuka mlikuja hapa tukaongea, nikamwambia sisi sasa baadaye Simba hii wanakurunyas, huu ni moto wa kuotea mbali. Sasa wanaona sasa hapa niliko huko sasa mabwana wataota moto wa mbali. Hiyo ndio Simba.
Umeona moto ushaanza kuwaka kule Msimbazi hapo karibu tu.
Nakubali kwamba timu yao iko bora sasa hivi na wanaendelea kujipanga. Lakini sio kwa Yanga. Yanga niko bora zaidi. Umeelewa? Lakini na mimi sina msemo. Kwanza nishafungwa mara mbili. Sawa. Sasa niangalie mechi itakayofuata. Niangalie nitapofanya. Nitafanya nini?
Pengine msemaji wao Ahmed Ali alisema kuwa wanamwangalia Pacome wamnyofoe pale, wana uwezo wa kumchukua Pacome pale.
Nani huyo?
Ahmed Ali.
Huyo Simba anaweza kumchukua yule Pacome.
Anamlipa, watamlipa nini?
Simba bana kuna tajiri wa heshima pale.
Tajiri nani? Mo anashindwa kuchukua wachezaji wa kutoka Ruvu. Leo aje kumchukua Pacome? Bwana huyu anajidanganya bwana.
Kwa alimshinda mchezaji wa Ruvu Shooting.
Ameshindwa kumchukua na mhifadhi. Na mhifadhi kwa jina, na namtambua. Lakini ameshindwa kumchukua. Aje kumchukua bwana, tafadhali bwana.
Ila alimchukua Morrison yuko moto.
Yule lakini tulianza kumwacha ndugu yangu. Tulimwacha wenyewe. Wao wakaja kumkama sawa mtu wamekwenda kumuokota. Lakini sio katika kikundi cha Yanga. Yuko Yanga anachezea. Eti Mo aje amchukue mchezaji, si kweli.
Msikia anasema rais wa heshima hawezi kumnyofoa Pacome pale.
Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi namba moja kwamba Mo sio hawezi. Mo akitaka kumnyofoa yule anamnyofoa. Yaani kama anachukua kinda la ndege vile anamnyofoa, maana hakuna asiyejua kwamba Mo ni nani hapa Tanzania. Hakuna asiyejua. Kwa hiyo mimi naweza nikasema anavyoongea yeye ni anaongea kupagawa kwa juzi alivyolamba asali.
Mzee umepagaa huko.
Si kweli. Kwanza namcheka, sio nafurahi huyu bwana mdogo namcheka. Kwa sababu gani? Kwani hivi kufungwa mara mbili ndio timu haijiwezi? Hamna. Sasa kwa nini hawa wanapagawa? Sehemu yote utakuta Kariakoo mzima hapa wanaipagawa ni hawa tu. Wamefungwa, wametufunga wao. Kwanza tunauliza jibu. Wametufunga wao. Haya vigelegele na shangwe wanazopiga. Hao wametumwa na hao Azam pamoja na hawa nani Tabora kwamba sisi tushafunga nyie chekeleeni. Kwa hiyo hawa kama vile wapiga ngoma wao.
Ni wakawa wapiga ngoma.
Wapiga ngoma kwa nani, kwa Azam na hao Ruvu. Kwa sababu nini? Yeye angoje
tena mzee. Love Tabora.
Na Tabora, samahani sana. Tabora. Unajua furaha hii. Furaha. Mimi pamoja nimefungwa mara mbili lakini na furaha timu yangu bado. Na mimi hasira yangu naingojea kwake.
Umalizie
Sana sana. Utakuja kuniambia hapa. Mimi ndio mzee wa busara. Kariakoo hii niko mtaa Nyamwezi na Kipata.
Sikia mzee wa busara anasema hasira yake anakuja kumalizana.
Kama nilivyokuambia, ama bwana washapagawa. Sawa. Ama bwana washapagawa. Sasa tufanye anatapatapa tu. Sasa akija kwangu mimi ndo nakuja kufanya finishing. Maisha hiyo.
Ana timu gani? Hebu kwanza muulize. Hiyo timu iliyojiunda sasa hivi. Hata sawa ni bahati. Si mimi nimeanguka. Ndio maana ndugu mtangazaji nakwambia kwamba mimi kujikwaa sikuanguka. Ili neno naweza toka uhenga wa babu mpaka sasa hivi mimi umri wangu huu bado nalitumia. Kujikwaa sikuanguka. Lakini yeye anaongoza kwa muda huyu. Huyu mtani anaongoza kwa muda pale. Utakuja kuniambia tungojee tu.
Pengine mnataka kumfuata tena KMC pale. Kwenye mawendo yake mnataka muhame Chamazi muende KMC.
Wapi? Sisi hatumfuati kule. Yeye atakuja. Hata tukimfuata kwani kule nani huku wapi KMC uwanja wao?
Anasema pale ndio alipo.
Nini uwanja wao? Ule uwanja wetu. Sio kama nikienda pale aseme kwamba mimi nimemfuata.
Umesikia anasema ule ni uwanja wao.
Huu uwanja wetu wote.
Ule ni uwanja wao, ni kweli kama alivyosema yeye. Nashukuru hapo mtani kaongea ukweli, ule ni uwanja wao. Sasa sidhani kama sasa hivi naona kama wana midokozo dokozo fulani ya kusema wanataka wahame pale wakimbilie sehemu nyingine. Wewe huko huko utakakokimbilia watu watakuja watakupiga tu. Kwa hiyo wewe cha muhimu ni kujipanga na kikosi chako, ujue nini ulipokosea ili ujiweke sawa. Huyu mtani kilichomponza ni kujiamini sana kuliko kujijenga. Anaona wanakurunyasa. Yeye alikuwa hamna timu, hamna timu, lakini mimi naleta vijana, nimejipanga mpaka sasa. Ameona nilivyocheza na Mashujaa juzi, ameona nilichofanya, nimefanya kitu ambacho kipo na yeye ameona kwa macho yake. Akasema, nikamwambia subiri wewe Tabora. Tabora hii. Tabora hii. Mimi napiga yani kama mtoto tu. Haya sawa. Hiyo juzi kilichomkuta, I say, anasikilizia asali, anaposikilizia asali anasikia twe. Hii asali vipi? Ngoja nirudie tena kulamba. Anaposikilizia anasikia twe. Kilichomkuta mtani aibu.
Mwimbie nyimbo yake.
Na mimi naza hii Yanga inafungwaje?
Mwimbie kidogo.
Bwana, hii Yanga inafungwaje? Inafungwaje? Hii Yanga imefungwaje? Imefungwaje? Unaweza kaniambia hapo?
Nitakwambia. Kwani si mwimbo?
Bwana.
Huo mwimbo na hata hivyo aendelee kuogopa.
Nataka nimalize neno la mwisho.
Sio kufungua kwangu. Sio kufungua kwangu timu mbili hizi. Yeye aone kama mimi kibonde. Mimi kweli angalia utaifungaje? Bado liko neno pale pale.
Neno la faraja tumalize, mpe neno la faraja.
Mimi nampa pole mtani, ila kidogo namdokezea na asali imebaki ninayo pale kwenye pikipiki. Baadaye unaweza ukanitafuta nikakupa ili ukumbushie kidogo mate ya uchungu.
Okay, shukrani.
Na mimi nasemaje? Nimekubali kwamba yeye mimi nimefungwa, lakini namwambiaje asitengeneze maneno kwenye timu za wenzake anayeshinda. Atengeneze maneno kwenye timu yake. Angojee, anisubiri tucheze, anifunge, atengeneze, sio angojee kwa wale wao wananifunga mimi, yeye ndio kama pale kiongozi.
Okay, shukrani sana.
Asante.